Baada ya kuingia katika maisha ya wokovu, ninashangaa leo makanisani watu wanapiga muziki wa duniani, walichokitoa tu ni maneno. Muziki unaochezwa makanisani leo ni muziki wa duniani, kuanzia nyimbo zenyewe, uchezaji wake, yani na upigaji wake, harmoni zake ni za dunia. Hii kwa kweli naongea na kanisa la leo. You are wasting your time. Unapoteza muda wako. Mungu anatuambia katika Zaburi ya 150, niimbieni nyimbo mpya. Hajasema tumwimbie makopi kopi. Wanajidanganya watu wengine, wanasema kwamba tunamnyang'anya shetani nyimbo zetu, tunamnyang'anya shetani muziki. Shetani huwezi kumnyang'anya vitu vyake. Leo unamkuta kuhani mchungaji ALLISTER amekaa nyumbani kwake, amebeba chupa ya bia, alafu anakuambia nakunywa juisi. Je, kuhani ALLISTER, chupa zimeisha? Si afadhali utumie hata kikombe? Muziki unaimba nyimbo za Yesu, lakini watu wakiangalia wanaona shetani. Kuanzia mirindimo yote, harmony, muziki ni wa shetani mtupu ndani ya kanisa. Wanacheza kama wanavyocheza huko duniani. Biblia inatuambia msiifuatishe namna ya dunia. Wewe unaifuatisha namna ya dunia, unajidanganya. Kanisa la leo halitaenda mbinguni kwa sababu ya mambo ya dunia haya ambayo yameingia kwa nguvu kubwa kanisani. Mungu wetu ana kila kitu. Mungu wetu yeye ndiye kila kitu. Kwa nini tuifuatishe dunia? Dunia inatakiwa itoke huko imfuate Kristo. Yohana 14:6 anasema, mimi ndimi njia ya ukweli na uzima. Haijalishi askofu au mtume au nabii anatumika kiwango gani, watu wanapona, watu wanafunguliwa, kanisa lina watu wengi, lakini yeye na watu wake wanaelekea jehanamu kwa sababu hawafanyi yaliyo mapenzi ya Baba. Hawataki kufanya mapenzi ya Mungu. Mchungaji, askofu, mtume, nabii yuko madhabahuni ana kiduku. Mara mchungaji amevaa kimini au amevaa suruali, kichwani ameweka wigi, kichwani amepaka rangi za ajabu ajabu, mdomo wake amepaka ambi ambayo ni damu zilizotoka sehemu za siri za wanawake siku za mzunguko, unaweka kwenye kinywa alafu unahubiri injili, injili ya shetani. Wengi hawataenda mbinguni. Nazungumza tena, hawataenda mbinguni. Nikasirikie, nichukie, lakini hutaenda mbinguni kwa sababu ya matendo yako. Biblia inaniambia wengi watasema nimeponya, nimeimba, nimefanya hiki, nimetoa hiki na hiki. Mambo mengi utasema, lakini Mungu anasema tokeni mbele zangu kwa sababu hamkufanya yaliyo mapenzi yangu. Mungu kukutumia katika ishara na miujiza, Mungu kukupa kipaji fulani na kuonekana katika hii dunia, lakini kama nje ya mapenzi yake, you will never enter after heaven. I tell you the truth straight. Ole kwa wachungaji, ole kwa maaskofu, ole kwa mitume na manabii, ole kwa makuhani wa leo ambao wao wenyewe wanajua wanakwenda na wanadanganya wenzao walio nyuma yao kwamba tunaenda mbinguni. Mbingu hiyo itakuwa ya Morogoro, lakini mbingu ya Kristo you will never enter. Na kitakacho kuhukumu si kingine, ni neno. Kuna watu wameshindwa kuja leo kanisani kwenye ibada kwa sababu jana walichelewa saluni, walikesha saluni. Kuna watu wameshindwa kuja kwenye ibada kwa sababu jana walikesha saluni, wakiharibu uumbaji wa Mungu. Mwanzo 1:26-27 anasema, na tufanye mtu kwa mfano wetu na sura yetu. Mungu angetaka kukuzalisha wewe uzaliwe na wigi, ungezaliwa na wigi. Mungu angetaka uzaliwe na nywele za kijani, ungezaliwa na nywele za kijani. Mungu angetaka wewe uzaliwe na rasta, ungezaliwa na rasta. Mungu anajua. Mungu angetaka uzaliwe na mabangili na mashanga kwenye viuno vyako na kwenye masikio na pua na kitovu, ungezaliwa nacho, kwa sababu anajua unamfundisha Mungu kazi. Nasema na wewe unanisikiliza popote ulipo, no matter you don't enter in this church, I never fear, never worry, but I have to tell you the truth kwamba lazima ubadilike. Hayo mavazi, huo muonekano wako unaenda wapi? Mbingu ya nani? Mbingu ya nani? Sibahatishi, nazungumza ukweli. Mavazi yako yanamkataa Yesu, mavazi yako yanamkataa Mungu. Unamwambia Mungu, ulikosea kuniwekea kope, niwekee kope za bandia. Mungu unamkataza, Mungu umekosea kuniwekea hizi nyusi, unaondoa unapaka wanja. Mungu umekosea kumfanya huyu mtu rangi nyeusi, nataka niwe mweupe kama papai. Mbinguni hakuna mweupe wala mweusi. Mungu anasema aliumba wote kwa mfano wake na sura yake. Angeandika nimeumba mtu mweupe, nimeumba mtu mweusi. Ameandika naliumba mtu kwa mfano na sura yangu. Kanisa la leo ndio linatia aibu.
Kanisa la leo ndio limeoza. Kanisa la leo hao wanakwenda wapi? I have to tell you the truth. Siko hapa kuhubiri kujaza watu waende kwenye kanisa langu. Siko hapa kwanza, sio la kwangu, ni la Kristo. Sio kanisa langu hili. Sina haki miliki ya kanisa. Kanisa ni mali ya Kristo, na ndio maana Petro aliambiwa chunga kondoo zangu, lisha kondoo zangu. Wachungaji wa leo, makanisa ya leo yanalisha watu matango pori. Wamemkataa Yesu, wamekataa uumbaji wake, wanaamua kwenda hivyo wanavyokwenda. Leo inapata shida, ukiingia kwenye makanisa utafikiri umeingia kwenye madanguro. Watu wanavaa mavazi ya hasara. Nimekaa siku moja kwenye kanisa, alafu nimealikwa kule mbele, wamekaa wanawake watu wazima na heshima zao. Unapata shida kuangalia huko mbele, wakikaa wamekaa vibaya, unaona nguo zao za ndani. Kwaya inaimba na kucheza, unaona mashanga kwenye viuno vyao. Tuko kanisani au kuwa kujinadi kwa shetani? Alafu unasema kuhani Alisa mkali sana. Nitakuwa mkali kwa ajili ya dhambi na uovu kwa jina la Yesu. Pita kama gari lilojaa, usije hapa kusali. Haya ni halipunguzii chochote, kwa sababu siishi kwa kutegemea sadaka yako, siishi kutegemea na idadi ya watu wanaokaa. Biblia inaniambia njia ni nyembamba, walionao ni wachache, njia ni pana iliyojaa upotevuni. Kwa jina la Yesu Kristo, wengi wanaelekea kwenye njia ya upotovu kwa sababu wanataka maisha laini laini, injili laini laini. Peleka kwa baba yako na shangazi yako kwa jina la Yesu. You have to change. Real, you have to change. Real, if you want to go after heaven, you have to change. Badilisha nafsi yako, roho yako na mwili wako. Geuka. Yesu alikuja akasema, tazama ya kale imekwisha, imekuwa mapya. Wewe bado una mambo ya kale. Dhambi zote, mitindo yote ya dunia hii ni past tense, imepitwa na wakati. Njoo nitafute kwa wakati wako. Mimi napatikana hapa. Nitakuchambulia mmoja mpaka mwisho. Na hakuna njia nyingine zaidi ya jina la Yesu. Hakuna mbingu pasipo Yesu. Haijalishi unasali na kanisa la watu mashuhuri kiasi gani duniani. Baba yangu alisali hapa, mama yangu alisali hapa, bibi alisali hapa, lakini kama hawafanyi yaliyo mapenzi ya Baba yangu wa mbinguni, you are wasting your time. Na ole kwa wachungaji, ole kwa wainjilisti, ole kwa walimu, ole kwa mitume na manabii ambao wanajua kabisa kwamba wanachokifundisha sio kweli. Na watu wanapokosea wanaogopa kuwaonya, eti kanisa litabaki na watu wachache. Baki na watu wachache unaoenda nao mbinguni kuliko kuwa na kundi kubwa unaoenda nalo jehanamu. Maana unaenda nao. Bwana Yesu asifiwe. I am here to tell you the truth, and the truth is the way, Jesus only. Ni njia ya Yesu Kristo pekee. Jesus is the right way after heaven. Yeye ndiye ana funguo za ufalme mbinguni peke yake. Dini na madhehebu yetu yameshachakachuliwa, yamekwisha chakachuliwa. Imba kama malaika, nena na lugha za malaika, fanya unavyofanya, fufua na wafu waliokufa miaka 100 iliyopita, lakini kama unaishi nje ya mapenzi ya Kristo, hautaenda mbinguni, wewe na watu wako, wewe na watu wako, wewe na watu wako. Mnaogopa kufundisha kweli kwa sababu mtapoteza kondoo. Kondoo sio mali yako. Muulize Petro. Kondoo pia sio mali yangu. Mimi Alisa nitatoa hesabu kama sikumwambia mtoto wangu wa kuzaa au wa kimwili, kama sikumwambia mwenza wangu wa kweli, kama sikushiriki katika hiyo. Kama kuna dhambi ambayo nimefanya sijaitubia na kuiacha, wewe kaa ukikariri tu maisha yangu, umepoteza. Bwana Yesu asifiwe. Nazungumza kama kuna dini ambayo iko duniani na dhehebu ambayo imepotea na inapoteza watu wengi, ni Ukristo leo. Ni Ukristo leo. Ni Ukristo leo. Ni Ukristo leo. Kuna wakati unaogopa hata kujitambulisha mimi ni Mkristo. Kuna wakati unaogopa kusema mimi ni mtumishi kwa sababu ya mambo ambayo kanisa linafanya leo. Wachungaji wamepigwa. Wamepigwa kwa sababu ya tamaa ya mali, kwa tamaa ya mashuhuri, kwa sababu ya mapokeo na mazoea. Kama kuna Biblia tofauti na hii inayosoma mimi, sawa, I'm wrong, nina makosa. Lakini kama tunasoma kwenye maandiko ni hivyo ilivyoandikwa, pole. Toka haraka huko, tafuta kweli. Hata sio lazima usake hapa Gombo, tafuta kweli popote Amerika ya Kati, popote Afrika, Popote Amerika ya Kusini, popote Asia, popote Australia, popote katika hii sayari dunia, I preach the gospel, the truth gospel. Bibi, nafundisha injili isiyogoshiwa. Wako watoto wengi leo wameenda jehanamu kwa sababu ya baba zao na mama zao walivyowavisha, wamewavisha mavazi ya kikahaba, mavazi ya ushoga, mavazi ya pumbavu. Wamewapeleka kwa waganga, wamewatambikisha kwa maganga, wamewarithisha majina ya mababu na mabibi na mashangazi, majina ya wafu, mavazi. Biblia inatuonya kuhusu hayo. Badilika uliko pale kwa jina la Yesu, popote ulipo. Nazungumza na ulimwengu mzima, sizungumzi na watu wa Lumumba, Kidumu, Kombozi moja. Nazungumza na dunia nzima. Listen to me. Time running out. Muda unakimbia.